Ya Hussein, labbaik ya Hussein.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم.
Na kwa sasa tuanze kutulia na kusikiliza historia fupi inayohusu tukio hili la huzuni itakayosomwa na Ustazi Sharik bin Bakari. Karibu mzee.
Labbaika ya Hussein,
Labbaik ya Hussein, Labbaik ya Hussein.
labbaika ya Hussein. A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
હજી ક્યાં બીજું તો જવાય પતે 2 minute પકાવું.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi nawwara qulubana binuril iman wa 'arrafana min asraril hadithi wal Qur'an.
દેખાવ નતું મૂકે મોણા.
Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa khatamin nabiyyin wa nurul alamin wa shafi'una yaumiddin.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amani ya Mungu iwe juu yenu nyote mliohudhuria katika maeneo haya na mida hii, na baraka za Mungu ziweze kuwashukia wote mlioweza kukusanyika katika maeneo haya na kuweza kuja kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujumbe ambao umetukusanya kwa anwani ya labbaika ya Hussein. Labbaika ya Hussein ni wito wa kiungu. Tunaposema labbaika ya Hussein, tunamaanisha amani, uhuru, upendo kwa wote. Na ndiyo maana mida hii unatuona hapa pasina kujali ama pasina kubagua, tuko watu wa aina tofauti, tuko watu wa makabila tofauti, lakini kilichotukusanya hapa na mida hii ni labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein,
Facebook
labbaika ya Hussein. Hivyo kuna ujumbe mkubwa, huenda si mara ya kwanza kusikia, ambao unamzungumzia al-Imam al-Hussein. Ndugu zanguni katika imani na wote tulioweza kuhudhuria maeneo haya, tupo kwa ajili ya kuadhimisha tukio linalomhusu al-Imam al-Hussein. Tupo katika usiku wa 10 wa mwaka mpya wa Kiislamu, tarehe 9 kuamkia tarehe 10 wa mwezi wa kwanza wa mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1442 wa Kiislamu Hijiria. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kutangaza ama kwa ajili ya kuelezeana juu ya yale yote yaliyoweza kutokea katika kizazi kitukufu cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ifahamike katika vichwa vya watu ya kwamba hatujakusanyika hapa kwa ajili ya kutaka utukufu, hatujakusanyika hapa kwa ajili ya kutaka umaarufu, bali ni katika kuufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ujumbe huo alijitoa al-Imam al-Hussein kwa kutaka kuhakikisha umma huu, watu mfano wetu sisi tunaweza kupumua hadi leo hii katika ulimwengu huu wa dunia, tuweze kubakia katika hali iliyokuwa salama na amani.
તો પૂછા કરે કે મામૂલી છે, મામૂલ સે પૂછા કર.